Ya kila Mtanzania, ya kila mwanachama wa Simba kwa mujibu wa katiba ana haki ya kuweza kugombea.
Okay.
Ile timu zozote, hamna mtu ambaye ana hatimiliki kama pengine lazima agombee labda Mangungu mtu mwingine, ni haki ya kila mwana Simba kuweza kugombea.
Yes. Sawa.
Lakini kubwa nafikiri ni kile ambacho jua, ukimwangalia Hamisi Kigwangalla aliyaona mapema sana, muda mrefu sana, na alikuwa anazungumza, ila shida yetu moja kwamba tunaamini kwamba wakati mwingine watu ambao hawana umaarufu, hawana fedha nyingi hawawezi kuwa na pointi za msingi, lakini haya ambayo yanatokea alikuwa ameshayaona na lengo lake ni kwenda kusomea yale ambayo anaamini kwamba yako sahihi.
Yako sahihi.
Kinachoonekana hapa ni kwamba watu hawako tayari kuweza kuanza.
Bwana, tauni ama mjini mambo yamekuwa mengi kweli kweli baada ya Simba kupoteza mchezo wake dhidi ya Yanga. Kila kitu kinaibuka kwenye klabu yao, mara Dumbi hafai, wengine Mangungu hafai, wengine uongozi mzima hufai, lakini stori kubwa sasa, mambo yanaendelea kuwa mazito ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi watu wanataka wamsimike Kigo Boy Hamisi Kigwangalla kuwa mwenyekiti rasmi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kigwangalla. Simba.
Tafsiri yake anapigwa chini mzee wangu Murtaza Ali Mangungu.
Mangungu ndio.
Bwana, kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi ili tuweze kukujuza taarifa nzuri bora na bomba kutokea kwetu, nikiwa naye hapa mwamba kwelikweli Yusuf Katalambula. Lakini nikwambie tu kwamba mimi naendelea kutamba kwa sababu ndio muuza mabati namba moja maarufu nchini Tanzania, miaka 6 ya uuzaji wa mabati mazuri bora na bomba ambayo hajawahi kumletea shida mteja hata mmoja. Hivyo najivunia kuuza mabati bora. Na wewe kama unataka bati nzuri bora bomba za uhakika, unaweza pia ukanicheki ukanipigia na ukafika kiwandani moja kwa moja ili uchague kitu kizuri kabisa. Ziko za aina zote, migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa. Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Yusuf Katalambula, uko vizuri kaka?
Ndio. Yes. Nipo vyema.
Bwana Hamisi Kigwangalla anatajwa kuwa ni mwenyekiti mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Wa nyumbani kabisa.
Yes, kutoka kule kwenu Tabora.
Mzigo mzito, mzigo mzito, anauweza.
Mpe Mnyamwezi, mpe Mnyamwezi, baada ya kumshinda ndugu yake Nalinga Mfaume kutokea huku Mtwara Kusini huko.
Kusini. Ndio.
Sasa anatakiwa apewe Mnyamwezi zigo zito la Simba.
Kabisa.
Na mwenyewe ameandika Hamisi Kigwangalla kwamba watu ndio wanamshauri aende kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Kabisa. Simba, yes.
Je, Kigwangalla Hamisi anaweza kutoshea kuwa mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Na kweli Mangungu ameshindwa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Nianze na kile ambacho kinazungumzwa na wahenga.
Yes.
Wahenga wanasema mchawi
mpe mwanao akulelee.
Yes, mchawi mpe mwanao akulelee.
Sawa.
Kwenye klabu ya Simba kuna ukweli ambao unakosekana kwa sababu waliokuwa nje wamegawanyika pande mbili.
Ndio,
Kuna wale ambao wanaamini Mohamed Dewji ndiye tatizo, lakini kuna wale ambao wanaamini mzee Murtaza Ali ndio tatizo.
Yes. Mangungu tatizo.
Mangungu tatizo.
Yes.
Lakini ukimuuliza Mangungu anakuambia mimi na Mohamed Dewji hatuna shida yoyote. Sasa unajiuliza huyu ambaye wanamshtumu kwa maana Mohamed Dewji, kwa nini mwenyekiti anasema kwamba hana shida yoyote?
Naye Kwa sababu hata mara ya mwisho kwenye kikao kile walichomshutumu Mangungu amevunja kanuni na katiba za klabu, anasema nilizungumza na mwekezaji.
Shida ipo. Mohamed, yes, Mohamed Dewji.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho kinafichwa, pengine labda mashabiki ambao wanapiga kelele hawapo sawa, ama je, ndani kuna kitu ambacho kinaendelea, pengine labda huenda akawa ni kweli Mohamed Dewji ana shida, lakini Mangungu anashindwa kuzungumza. Sasa ili ukate mzizi wa fitna, inabidi umweke mtu ambaye anamudu Mohamed Dewji, ambaye anaweza akasema bwana, kinachozungumzwa kuhusiana na moja mbili tatu hakipo kweli, labda pesa hamna na kadhalika. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaonekana kumudu ni pamoja na Hamisi Kigwangalla. Sasa kabla hajafika mbali, tusome kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe baada ya kumshauri.
Yes. Yes. Sawa, mimi nataka nimsikilize Dominic Salamba mtazamo wake kwenye hili.
Kidogo tu nataka ni interview kwa dalili wakati anaandaa hiyo points.
Yes.
Issue unaposema kwamba kuna changamoto ya kimtazamo, si kwamba wana tatizo lolote.
Yes. Hebu maiki kidogo hapo tukusikie vizuri Salamba.
Yani Mangungu Mohamed Dewji pamoja na Magori hawana utofauti wowote kwa maana ya person issues.
Yes.
Kilichopo ni utofauti kwenye namna ya kuweza kuiendesha klabu.
Klabu.
Kwa hiyo ukimuuliza Mangungu kwamba una changamoto yoyote na Magori au na Mo, atakwambia sina changamoto, na ni kweli hawana Issue ipo kwenye namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya Simba unaweza ukairani.
Changamoto.
Kuna mmoja anaamini kwamba mabadiliko ya katiba yaliyofanyika yanatakiwa yafuatwe na utaratibu uweze kuanza upya. Na kuna wengine wanaamini kwamba wale wale waliopo wanaweza wakafanya any modifications na timu ikaendelea. Yaani wakina Magoli wanaamini kwamba bado wanaweza wakaendelea wakarekebisha baadhi ya mambo na Mo akawa ni sehemu ya wawekezaji. Lakini Mangungu anaamini kwamba since katiba imebadilishwa, maana yake kila kitu kinatakiwa kiweze kuanza upya.
Kibadilike, kianze upya.
Huo ndio tofauti, lakini wao kwa wao hawana utofauti wowote, ila issue ipo kwenye maandishi, ndio kwenye shida.
Wowote. Okay. Na wewe unaonaje hapo? Maana haya yamekwenda kumwibua Hamisi Kigwangalla kuwa mgombea kwenye wenyekiti. Anasema watu wanamshauri na yeye amelipokea, anakuja ndani ya klabu ya Simba kuja kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo.
Kwanza mimi nafikiri kwamba katika hali ya kawaida ni haki ya kila Mtanzania, ya kila mwanachama wa Simba kwa mujibu wa katiba, ana haki ya kuweza kugombea. Ile timu zozote, hamna mtu ambaye ana hatimiliki kwa pengine lazima agombee labda Mangungu mtu mwingine. Ni haki ya kila mwana Simba kuweza kugombea.
Sawa.
Lakini kubwa nafikiri ni kile ambacho jua ukimwangalia Hamisi Kigwangalla aliyaona mapema sana muda mrefu sana, na alikuwa anazungumza, ila shida yetu moja kwamba tunaamini kwamba wakati mwingine watu ambao hawana umaarufu, hawana fedha nyingi hawezi kuwa na pointi za msingi. Lakini haya ambayo yanatokea alikuwa ameshayaona na lengo lake ni kwenda kusomea yale ambayo anaamini kwamba yako sahihi.
Yako sahihi.
Kinachoonekana hapa ni kwamba watu hawako tayari kuweza kuanza upya. Utaratibu upya uko very clear, uko wazi, lakini je, utapokwenda kufanya utaratibu hawaangalii mafanikio ya klabu, wanaangalia nani anakwenda kuathirika. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Sawa.
Yaani hawaangalii kwamba klabu itapata nini. Waacha kwamba je, baada ya kuenda kwenye huo mchakato sisi wengine tutakuwa tuko wapi? Ndio kinachoangalia. Kwa hiyo hapa iko vitu viwili, ni maslahi ya klabu versus maslahi ya watu. Ambaye anasumbua.
Kabla hujaondoka Salamba, unadhani ni nyakati sahihi kwa Mangungu labda kupisha pale watu wamchague mwenyekiti mwingine ama wamwache Mangungu kwanza aendelee kuweka Simba sawa, alafu ndio wenyekiti wengine waingie?
Nafikiri hapa jukumu wanalo wanachama wa klabu ya Simba ndio wenye jukumu la kuweza kujua sasa kwamba wao wanataka nini. Unajua timu ni timu za wanachama.
Very sure.
Wakati mwingine kuwa tu na mawazo mazuri, kuwa na mipango mizuri haitoshi. Kama watu hawakuhitaji watakunyima nafasi kwa sababu tu mapenzi. Unajua hivi vitu ambavyo vinahusisha watu wengi na wenye uelewa tofauti, uelewa tofauti za elimu, wakati mwingine vinakuwa vina shida. Hata kwenye hizi chaguzi za kawaida unakuta mtu ana sera nzuri, mipango mizuri, lakini watu hawakupendi tu. Na kuna mwingine anapendwa tu. Kwa hiyo wakati mwingine kuchaguliwa au kuchagua hakumaanishi kwamba aliyechaguliwa ndio ana uwezo kuliko ambaye hajachaguliwa.
Kuliko ambaye hajachaguliwa.
Inategemea na influence ambayo uko nayo. Kwa mimi ninachokiona kwa ambacho amekifanya Mangungu mpaka sasa hivi, nafikiri anatakiwa kuweza kumalizia kazi aliyonayo, kwa sababu ni kazi ambayo alikuwa ameweza kuianza na ni kazi ambayo inabidi aendelee kuimalizia. Alafu then baada ya hapo sasa pengine ndio waangalie ways au waangalie namna nyingine. Lakini binafsi naamini kwamba bado anatosha Mangungu kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Sawa, ni Dominic Salamba huyo Chifu Nzobane kama Zumfela juu ya mtazamo wake hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hamisi Kigwangalla amesema yuko tayari. Katalambula, ulikuwa unatafuta andiko moja hivi na ulikuwa unaendelea, tuendelee hapo hapo alikoishia Dominic Salamba.
Yes, sasa Hamis Kigwangalla baada ya kutumiwa jumbe nyingi sana na mashabiki wa Simba na kumtaka aweze kurudi ama kwenda kugombea nafasi hiyo ya mwenyekiti. Ukumbuke ya kwamba mwakani ndio utafanyika uchaguzi mkuu, Yes, kumpata mwenyekiti mpya wa klabu ya Simba Sports.
Uchaguzi, yes.
Sasa yeye ameandika, amesema hivi: watu wengi wananishawishi nigombee mwenyekiti wa Simba Sports Club kwenye uchaguzi unaokuja. Nimekuwa nikikataa kwa sababu mbili. Kwanza, sijioni nikijikita kwenye siasa za football ya klabu kubwa kama Simba. Pili, naamini tatizo la Simba si mtu mmoja. Tatizo kubwa ni governance na ownership. Muundo unapaswa kumpa mwenyekiti, bodi na wanachama mamlaka. Yaani muundo unapaswa kumpa mwenyekiti, bodi na mamlaka ya wanachama uwajibikaji na heshima anayostahili. Kama tunataka kuiokoa na kuibadilisha Simba kwa dhati, lazima tufanye mambo mawili. La kwanza, Tuweke sawa governance yetu, yaani Simba inahitaji mfumo wa uongozi ulio wazi, mgawanyo wa mamlaka, lakini uwajibikaji na bodi yenye nguvu inayowakilisha maslahi ya klabu na si wanachama.
Okay.
Mbili, tuweke sawa ownership. Si afya kwa klabu kubwa kama Simba kuwa na mwekezaji mmoja mwenye asilimia 49. Wanachama wabaki na asilimia 51, ndiyo, lakini wawe na nguvu halisi kwenye governance na bodi. Hiyo 49 ya wawekezaji inapaswa kugawanywa kati ya wawekezaji wasiopungua watatu na wasiozidi watano ili kuokoa dominance ya mtu mmoja. Kwenye masuala ya msingi isiwe mkono wa mwekezaji mmoja, itatokea tafalani, mambo yakaja kuwa mengi. Pendekezo lake, mwenyekiti wa sasa abaki na hisa 15 sawa na asilimia 20, mwekezaji mwingine aje kuchukua 15 sawa na asilimia 20, mwekezaji wa tatu achukue hisa zilizobaki kwenye asilimia 49. Kama thamani ya hisa asilimia 45 za Simba Sports Club ni bilioni 20, kampuni yangu HK Group, yani kwa maana Hamis Kigwangalla Group, iko tayari kununua hisa cash kwa asilimia 15, hisa ambazo zitakuwa zimebaki kwenye zile mbili. Aidha, niko tayari kuleta mwekezaji mwingine mwenye uwezo wa kununua hisa 15 kwa maana asilimia 20 wakati wowote ule ambapo Simba Sports Club na mwekezaji wa sasa watakapokuwa tayari kukaa mezani tufanye biashara. Hili si suala la mtu mmoja, ni suala la Simba ya kesho. Nguvu ya Simba isiwe kwa mtu mmoja, nguvu ya Simba isiwe kwenye mfumo, nguvu ya Simba isiwe kwa wanasiasa, bali nguvu ya Simba inabidi ifanyike vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo kilichopo sasa, Wanyamwezi hawajawahi kushindwa kwenye jambo.
Okay.
Nadhani hata Marekani, bara la Amerika, bara la Ulaya wanajua Wanyamwezi wakilibeba kitu, wanajulikana kabisa. Wanyamwezi ni watu ambao ukiwapa mzigo wao hawawezi kushindwa. Kwa hiyo hiki ambacho nakiona Hamis Kigwangalla, kwa maana tayari anao watu, kwa maana anao mabosi ambao wanaweza kuja kununua hisa mbili, kwa maana tayari Mohamed Dewji ameshamhesabia zake, yeye kampuni yake inaweza ikanunua hisa 9 na hizo hisa 15 ambazo zinabaki ana uwezo wa kumleta mtu aje kununua. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tuanzie kwenye mkutano mkuu ambao utafanyika mwaka huu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Hamisi Kigwangalla ukiangalia andiko lake ni kama hataki kuwa mwenyekiti, bali yeye anataka kuwa mwekezaji mwenza. Na nafikiri sasa kama hili jambo Simba watalisimamia na likakamilika, naona kutakuwa na vitu vile vitaongezeka. Cha kwanza, kutakuwa na ukweli na uwazi kwa kile ambacho kinaendelea, kama kweli Mo anatoa pesa ama atoe pesa, kwa sababu Hamisi Kigwangalla anamudu. Ingawaje pia hofu yangu huenda akaingia alafu bado lile bifu lao likaingia katika ufanyaji wa kazi, naweza kabla akaja kuingia kwenye uongozi kwa ajili tu ya kuja kumkomoa ama kumuonyesha, kwa sababu tayari wana tofauti zao huko nyuma. Hilo ni mtazamo tu ambao nauona, ambao pia inaweza pia isitokee, kwa sababu swala la hisa tunajua ile ni kazi ambayo wote wanataka iingie faida ili waweze kupata mgao. Lakini kitu chengine ambacho nakiona kama hili pia litakamilika kwa Hamisi Kigwangalla kuingia, nafikiri kuna vitu vingi sana vinaweza vikabadilika hasa kwenye competition, kwa sababu kila mtu atahitaji kufanya kitu imradi kuweza kuonekana. Kwa Young Africans anasifika GSM kwamba ni tajiri ambaye anatoa pesa, lakini nyuma ya GSM kuna baadhi ya majina ya watu ambao yanatajwa, wengine wana nafasi nzuri sana kwenye serikali na kadhalika, ambao pia waliunda hadi ile bodi ambayo ilikuwa inachangia yani kuhakikisha timu inafanya vizuri hasa kwenye usajili na kadhalika. Kuna wakati alikuwa anatajwa Mavunde kwamba alikuwa anamlipa binafsi Stefan Kiaziz, lakini alikuwepo waziri mkuu ambaye kwa sasa ameondoka ameingia Ridhiwani Kikwete, lakini upo Abbas Tarimba na SportPesa yake. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao Wakikaa pamoja, swala kutoa bilioni 1, swala kutoa milioni 500 kwa ajili ya kufanya usajili ni kitu easy kabisa. Lakini kwa Simba unamtaja tu Mohamed Dewji kwamba hatoi pesa, lakini hizo ambazo zinatoka wao wenyewe wanajua zinapatikana wapi. Kwa hiyo kama atakuja bosi mwingine pamoja na yeye Hamisi Kigwangalla akiingia kama wakiwa watatu, naamini inaweza ikapatikana nguvu moja na wanaweza mambo yakaja kuwa mazuri. Sasa issue inakuja, je, haya mambo yanatimia vipi? Nimeona moja ya ma influencer wa Simba Dr. Mo amewataka mashabiki wenzie waende kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, waende wakalalamike kile ambacho kinaendelea, na kikubwa ambacho wanataka waende kulalamika ama kufanya maandamano ni wanataka hiyo katiba ianze kufanya kazi mara moja. Lakini kwenye hilo pia ametajwa waziri wa michezo kwa maana Paul Christian Makonda ambaye pia ni shabiki wa Simba, alisema kwamba jambo hili lifanyike kweli, tukaona katiba ikaja, lakini kwenye utekelezaji tumeona mpaka hivi sasa bado mambo hayajawa sawa. Kwa hiyo kama Simba watafanya hiki ambacho wanakitaka, kwa maana kwenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, kwa maana jambo hili liweze kufanyika haraka, naona inaweza ikawa ni afya ama inaweza ikawa kitu kizuri kwa timu yao kuliko kugawanyika mitandaoni, hawa akakaa upande wa mwenyekiti, hawa akakaa upande wa tajiri, wengine sasa hivi wamejimegea kipande chao upande wa Jayrutty. Lakini pia nimeona kuna watu wengine wanaoshawishi mitandaoni kina Mwijaku, wao wamekaa upande wa Try Again. Kwa hiyo unaweza kuona haya makundi yote haya kwa pamoja yanaleta mtafaruku, lakini kama wataungana kwa pamoja, kama imeshindikana wakaenda kwa mkuu wa mkoa, jambo hili likafanyika vizuri, serikali wakaingia kati, likafanyika kwa weledi kabisa, wakapatikana watu, naona wanaenda kwenye njia nzuri sana. Lakini kwangu mimi ukiniuliza, Murtaza Ali Mangungu aendelee, kwangu mimi nasema hapana.
Haya, hebu ngoja tuone, lakini pia na wao wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba na wapenda soka pia wanaweza kuendelea kudrop comment zao hapa, wakatuambia msimamo wao. Mimi nafikiri tusubiri kuona kwamba maharage mboga ama kuingia
Au wewe unaona Mangungu anafaa kustahili kuendelea?
Mangungu bado hajapewa nafasi. Akipewa nafasi mimi ndio nitasema kama anafaa ama hafai.
Nafasi gani apewe? Si mwenyekiti mara mbili mfululizo.
Bado ana meno, ana meno.
Mangungu Basi inabidi aje mwenye meno.
Ana meno. Wamwachie.
Aje mwenye meno, hafai. Aje Kigwangalla.
Basi sawa. Aje Kigwa boy.
Yeah, Mangungu hafai, ameshindwa kazi yake.
Sawa. Bwana sawa, tuende tena muda na wakati mwingine. Usiulize ni wapi, ni hapa hapa. Kwa heri.